Watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, ni siku nyingine tena tunakutana mimi na wewe katika kukuletea taarifa mbalimbali. Leo tupo katika kituo cha afya cha Kirongwe. Ni kwa mara ya kwanza katika kituo hichi cha Kirongwe, kituo cha afya cha Kirongwe leo kimebahatika kufanyiwa operation kwa mgonjwa mama mjamzito. Wananchi wa tarafa ya Kaskazini kutoka Bweni mpaka Kirongwe wamekuwa wakikumbana na changamoto kubwa pale mgonjwa anapofika katika hospitali ama zahanati hizi wanazotumia kushindwa kufanyia operation na kupelekwa hospitali kubwa ya Kilindoni. Lakini leo kwa mara ya kwanza Haswa TV tumefika hapa tukishuhudia. Hapa ni theater, operation inaendelea ya mgonjwa katika kituo hiki cha afya cha Kilindoni. Hizi zote ni miongoni mwa neema za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha wanawajali wananchi wake wote vijijini na mjini katika kupata huduma bora, hususan huduma za kiafya. Wananchi wa tarafa ya Kaskazini, huduma zimeanza sasa za operation kwa kila aina, si tu mama wajawazito, lakini maradhi yote ambayo yanatakiwa kufanyiwa upasuaji katika kituo cha afya cha Kirongwe sasa zipo rasmi na zinaboreka. Kwa hiyo wote karibuni. Kwa wale ambao watakumbana na changamoto zozote, sio lazima kufika hospitali ya wilaya. Tutazungumza na viongozi, madaktari ambao wamehusika na hili, watazungumza mengi kuhusiana na hili. Mimi ni Hadija Waziri, endelea kuangalia Haswa TV.
Naitwa Omari Mvulana, kwa niaba ya mganga mkuu halmashauri ya wilaya ya Mafia Dr. Maulid Majala. Leo tumefanya upasuaji wa kwanza wa mama mjamzito kwenye kituo chetu cha afya cha Kirongwe. Kituo hichi kimeanza kufanya kazi takriban miaka 5 iliyopita baada ya ujenzi. Tunaishukuru sana serikali iliyopo madarakani kwa kuona mahitaji ya wananchi wa wilaya hii hasa tarafa ya Kaskazini na kujenga hichi kituo. Lakini katika kuunga mkono juhudi za rais wetu Mheshimiwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na maelekezo ya mara kwa mara ya viongozi wetu DC, mbunge, mkurugenzi, tumefanikiwa kuanzisha huduma za upasuaji wa kina mama kwenye kituo hichi. Na huduma hizi sasa hivi zitakuwa ni endelevu, na naamini baada ya huduma hizi kuanza kwenye kituo hichi itakuwa ni faraja kubwa sana kwa tarafa ya Kaskazini, kwa sababu walikuwa wanapata umbali mrefu sana ili kuweza kupata huduma hizi katika hospitali yetu ya wilaya, ambapo huduma hii ilikuwa inapatikana katika kisiwa chetu kwa maana ni tarafa ya Kusini tu. Lakini kwa kuanza hapa, manake huduma hii tumeisogeza karibu zaidi na wananchi wa tarafa ya Kaskazini. Kituo cha afya ya Kirongwe kwa sasa kilikuwa kina changamoto ambazo kipindi cha nyuma zilipelekea huduma hizi kutoanza, lakini changamoto hizo tunashukuru serikali kutusikiliza kwa maana ya rasilimali watu, wameletwa madaktari wa kutosha pamoja na wahudumu wengine, lakini pia miundombinu kwa maana ya generators pamoja na miundombinu mingine kwa ajili ya huduma hii ya upasuaji. Kwa sasa ni wasii wananchi kwa hasa wa tarafa ya Kaskazini watumie fursa hii ya upanuzi wa huduma hii hasa kwa kina mama, waje kwenye kituo chao cha karibu wapate huduma.
Kwa majina naitwa Dr. Mbuna Isaya Evarist, ni mganga mfawidhi kituo cha afya Kirongwe. Awali ya yote napenda kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Pongezi zingine zinaenda kwa uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Mafia ikiongozwa na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Aziza Mangosongo na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mafia. Pongezi zingine zinaenda kwa mkuu wa idara Dr. Maulid Majala na mlezi wetu wa kituo Dr. Saidi Maya. Tunapenda kutoa shukrani hizi kwenye uongozi mzima wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kusogeza huduma za afya kwa jamii.
Kwa siku nyingi tangu kituo cha afya Kirongwe kifunguliwe, tulikuwa tuna changamoto ya kuanza kutoa huduma za upasuaji, ambazo changamoto kubwa ilikuwa ni uhaba wa watumishi. Uhaba wa watumishi ulikuwa unasababisha kuchelewa kwa huduma hii ya upasuaji. Hivyo basi kutokana na Mheshimiwa Rais kuona changamoto hii kwenye idara ya afya, ameweza kutuongezea watumishi kwa kada ya manesi na madaktari. Hiki ndicho kimetufanya leo kuweza kufanikisha zoezi zima la upasuaji. Pia pongezi zingine zinaenda kwa uongozi wa halmashauri ya kijiji na Mheshimiwa diwani amekuwa akitupa ushirikiano wa dhati kabisa, na viongozi wengine wa hospitali ya wilaya ya Mafia walikuwa wakitupa ushirikiano wa karibu sana mpaka tumeweza kufanikisha zoezi hili. Kwa kusema haya, napenda kusema huduma hii itakuwa ni endelevu, na pia tunaomba sapoti kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kutusapoti tuendelee kutoa huduma nzuri na ambayo itasaidia kuendelea kuiongezea nguvu kazi taifa letu. Afya ndio msingi wa kila kitu kwa ajili ya kuongeza uchumi wa taifa letu.
Naitwa Dr. Peter Alfred Nachiwa, ni daktari katika kituo cha afya cha Kirongwe. Kweli wamefanya juhudi za kutosha mpaka siku ya leo tumeweza kufungua rasmi huduma ya upasuaji wa mama wajawazito. Ni huduma hii ambayo ilikuwa bado haijaweza kufanyika katika kituo hiki, lakini mshukuru Mungu kutokana na nguvu tuliyokuwa nayo leo, nikiwa kama kiongozi katika kitengo hiko, kweli tumeweza kufanya upasuaji ambayo imeenda vizuri, mama ameweza kupata mtoto wake vizuri, na wote kwa muda huu wako wodini wakiendelea na huduma baada ya upasuaji. Kwa hiyo nitoe pongezi za dhati na moyo huu wa upendo ambao wameweza kuonyesha viongozi wetu hawa, wazidi kuonyesha siku hadi siku, ili basi hawa wananchi wetu waweze kupata hizi huduma kwa ukaribu zaidi na zenye ufanisi. Lakini pia nitoe pongezi pia kwa timu yangu mzima ambayo tulikuwa nayo theater. Kweli tumeweza kwenda vizuri, hata kama ni kwa mara ya kwanza tumeweza kwenda vizuri na upasuaji imeenda katika hali hiyo ambayo tumeitarajia. Kwa kusema hayo, mimi nashukuru sana, tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu azidi kutuongoza katika safari hii, kwa sababu ni huduma endelevu. Tunatarajia kuanzia leo huduma hii ni endelevu, na kupitia Mheshimiwa diwani wa kata ya Kirongwe tayari wameshaweka matangazo na taarifa mbalimbali, na tutaendelea kutoa hizi taarifa kwa wateja wetu pindi wanapokuja katika huduma mbalimbali kwamba ni huduma za upasuaji rasmi tumezifungua leo katika kituo chetu cha afya Kirongwe, wilaya ya Mafia.
Naitwa Saidi Msabaha, ni diwani wa kata hii ya Kirongwe. Leo tupo hapa ni tarehe 18 Aprili kwa ajili ya kuja kuzindua operesheni kwenye kituo chetu cha afya Kirongwe. Ni kituo cha kwanza kwa wilaya ya Mafia, ukiacha ile hospitali yetu ya wilaya ya Mafia, ni kituo cha kwanza leo ndo tunaanza kufanya operation. Mafia tuna vituo viwili ambavyo Kegani kule kwa tarafa kusini na kaskazini ni kituo cha afya Kirongwe. Kituo hiki cha afya kimeanza kazi kuanzia tarehe 15 mwezi wa 10 2020. Lakini leo tupo kwenye tarehe 18 mwezi wa pili 2025 tunaanza kuboresha huduma rasmi ambayo zile lengo la serikali kuwapa huduma zile za kina mama kwa ajili ya kujifungua na kufanya ule operation ndogo za uzazi. Na leo tumeanza hapa kwa mama wa kwanza ambaye amejifungua na amefanyiwa operation kwa amani na kwa utulivu na kwa salama kabisa, na kwa bahati njema kabisa tumepata mtoto wa kike ambaye kama vile rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwanamama, na hapa leo ametoka ni mwanamama pia. Kwa hiyo hizi ni jitihada kubwa sana za Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mbunge Omari Juma Kimpanga na mimi diwani wa kata hii ya Kirongwe pamoja na management yangu yote ya utawala pale hospitali ya wilaya, utawala wangu wa kata, watumishi wa kituo hiki cha afya, tumefanya jitihada za kutosha leo kuwapa huduma bora kwa wananchi wetu. Tunawakaribisha sana wananchi. Kwa sasa hivi kituo chetu tumekifungua, kipo salama, kinafanya kazi kwa huduma masaa 24 na hakina hitilafu aina yote. Niseme tu niwakaribishe tena wananchi, kwa maoni yangu, waje kupata huduma bora zilizostahiki.
Tumekuja hapa hospitali, tumemleta mdogo wetu na ameshajifungua kupata huduma mzuri. Tunashukuru serikali, tunashukuru madaktari wetu kutufanyia huduma ya upasuaji mdogo wetu, na tumepata mtoto wa kike. Tunashukuru sana, tunashukuru waongozi wetu, tunashukuru madiwani wetu na tunashukuru serikali yetu. Kwa hiyo tunachoomba tupate zaidi huduma. Tangu tulikuwa tukienda Kilindoni mpaka sasa huduma yetu tunapata hapa hapa hospitalini kwetu. Kwa hiyo tunashukuru viongozi wetu, tunashukuru na madaktari wetu.
Namshukuru Mama Samia kwa kutuletea huduma mzuri. Tangu jana tumekuja hapa, tumepokelewa vizuri. Tunashukuru sana kwa kuletewa madokta. Tulikuwa tunapata shida wakati wa masika, watu wanapita kuzaa njiani, lakini tunamshukuru Mama Samia na tutazidi kumshukuru na azidi kumweka Mwenyezi Mungu.
Mimi Hassan Salim Maalim Pembe, kwanza nashukuru alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwanza kupata hospitali yetu hapa.
Nimewezesha mwanangu huku kaskazini, hususani hapa Kirongwe. Amepata, nashukuru kwa kupata kwanza ujauzito, amepata ujauzito na amekuja hospitali ya Kirongwe au ya Sharaza kwa mara ya kwanza kufanyiwa dawa ya operation, patikana kwa usalama. Kwa hiyo nashukuru, namshukuru Mama Samia, nashukuru na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tunachoshukuru tena, tunachoomba bado isiwe lengo hili liko Sharaza peke yake, naomba hata huko Migwani pia nalo tunalo tatizo hilo la hospitali kama hii, aina kama hii, na huduma zikiwa karibu inakuwa kidogo, tunashukuru wanapata nafuu, hatupati shida tena kwenda kuhangaika Kilindoni, kutwa tupo Kilindoni, mama kule mpungo na shida au kwenda kupalilia karibu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kutuwezesha kupata hospitali kama hii hapa, na hao watu wa huku wakawa wamefaidika, kwa sababu kutoka Kirongwe kwenda Kilindoni ni sehemu mbali sana, na mpaka hivi kupata wao, naomba Mwenyezi Mungu.
Naitwa Kasim Hassan, mkazi wa kijiji cha Kirongwe, kitongoji cha Sharaza, na hapa nipo hospitalini, nipo kituo cha afya cha Sharaza. Nashukuru kwa huduma zilizopatikana kupitia kwa mke wangu. Alikuwa ni mjamzito, mke wake alikuwa na njia ya operation, wamefanikisha madokta kwa uzuri zaidi. Nashukuru kuwapa pongezi zao. Pia nashukuru village yetu, yani kijiji, kutuletea maendeleo kama haya hospital. Mwanzo tulikuwa tunapata shida. Awali hapo tulikuwa tunateseka kutegemea na wilayani, tulikuwa tunaenda kupata afya, huduma za afya kwa wakubwa, na pia tulikuwa tunavuka mpaka kule Muhimbili, lakini kwa sasa amani imeturejea. Tunamwomba Mungu aendelee viongozi wetu, awaendeleze vizuri viongozi wetu kutuletea huduma za karibu kama hizi.